Na kwingineko, Ikulu ya Rais ilikuwa imeomba shilingi bilioni 20 kufadhili shughuli zake katika ikulu zote ndogo humu nchini katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2026 na 2027. Akiwa mbele ya kamati ya bunge ya usimamizi na usalama wa taifa, msimamizi wa Ikulu Katoo Ole Metito alisema hazina ya kitaifa ilitoa mgao wa shilingi bilioni 13 na hivyo kuna pengo la shilingi bilioni 7. Katika mwaka wa kifedha uliopita, Ikulu ya Rais ilipata mgao wa shilingi bilioni 17. Msimamizi huyo wa Ikulu pia aliitetea gharama ya sasa ya ukarabati wa Ikulu ya Nairobi, akisema mabadiliko hayo yalifaa. Katoo pia alifichua mipango ya ukarabati wa ikulu nyingine ndogo katika kila mwaka wa kifedha. Katika mwaka huu wa kifedha, Katoo alisema lengo lao ni kukarabati ikulu ndogo za Mombasa, Eldoret, Kisumu na Nakuru kwa usanjari huo. Katoo pia alisema ikulu imepata tena umiliki wa ardhi ya ekari 100 ambayo ilikuwa imenyakuliwa kwa ujenzi wa ikulu ndogo ya Kakamega.
Affecting State House in the attainment of its performance targets. It goes without saying, Mr. Chairman and Honorable Committee, that with limited resource allocation and such a big shortfall of 7.2 billion, definitely we will be affected in our deliverables and also in implementation of these programs in terms of our work plan. Now, State House is now the house you feel proud as Kenyans when you receive presidents. Instead of looking at the positives, they look at the cost. How much did it cost to do it? To actually do, to transform the facelift. That is Mombasa and Eldoret. The problem we are having is, as I said, they are very old.